Sijui ni madhara ya kuahirishwa kwa mashindano mengi yenye dau kubwa kufuatia ugonjwa wa Corona au ni kuyumba kiuchumi kwa mchezaji husika na kupelekea mchezaji wa kulipwa wa klabu ya gofu ya TPC Sawgrass ya nchini Marekani, John Bradley maarufu kama JB Holmes kuuza jumba lake la kifahari lililopo mji wa Florida kwa thamani ya dola za Kimarekani milioni 1.825, ikiwa ni chini kwa dola za Kimarekani 225,000 ukilinganisha na pesa aliyonunulia nyumba hiyo miaka 6 iliyopita. Mchezaji huyo anayeishi mji wa Campbellsville, jimbo la Kentucky nchini Marekani, mwenye umri wa miaka 37, ambaye ana urefu wa mita 1.8, ni mchezaji namba 95 duniani, lakini pia ni bingwa wa PGA Tour kwa mwaka 2010 na 15, akiwa ameshinda mashindano 8 kama mchezaji wa kulipwa. Kati ya hayo mashindano 4 ni ya PGA Tour na shindano la mwisho kushinda hivi karibuni ni mwaka jana lililofanyika klabu ya Country Riviera ya nchini Marekani. Golf Tanzania.